Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema dunia imeshughulika kutokana na changamoto za mabadiliko ya tabianchi kwa kuzingatia kwamba mazingira ni uhai na hivyo kila mmoja yampasa kutekeleza wajibu wake ili kuyalinda na kuyaendeleza.
Mazingira ni kila kitu, kwa sababu kwanza ni uhai wetu, ni kutokana na mazingira ndiyo ambapo tunaishi, kwa sababu ni miti ndiyo inayotusaidia kutengeneza hewa tunayoishi. Naamini kwa sasa hivi kila mtu anajua hilo kwamba miti ndiyo uhai wetu, lakini ukiangalia pia bahari ni uhai wetu.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo Kisiwa Panza, Wilaya ya Mkoani, Mkoa wa Kusini Pemba, katika ziara yake ya kimazingira akitembelea na kukagua maeneo mbalimbali yaliyopatwa na athari za kimazingira zinazotokana na mabadiliko ya tabianchi na matumizi ya kibinadamu. Akiongelea juhudi za serikali ya awamu ya 8 ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Mwinyi katika kuwakuza Wazanzibari kiuchumi, Mheshimiwa Othman ametoa wito kwa wananchi kujipanga vyema kwa ajili ya kuzitumia fursa muhimu zinazoandaliwa kwa ajili yao na pia katika kuyanusuru mazingira ya visiwa vya Unguja na Pemba yanayokabiliwa na tishio kubwa la ardhi yake kuvamiwa taratibu na bahari.
Tulitazame hili jambo, tusitazame tu kwamba tumeambiwa tupande miti, lakini jamani, ni moja katika jambo la uchumi mkubwa sana. Na katika hili mimi naomba niwaambie kwamba tumekusudia kwa dhati kabisa kulisimamia ili hii iwe ni sehemu nyingine ya uchumi wa watu, kwa sababu tunaamini tunaposema utajiri upo, upo kweli, kwa sababu tuna ardhi ambayo miti mingi inakubali. Kwa hivyo hilo mimi niwaambie na niwaombe kwamba hata kabla mtu hajahimizwa tuone kwamba hiyo ni fursa nyingine.
Naye mkurugenzi mkuu wa idara ya usimamizi wa mazingira ndugu Sheha Mjaja Juma amesema idara yake inaandaa mbinu mahususi za kupambana na tatizo la mabadiliko ya tabianchi.
Na kwa maana hiyo sitakufanya hiyo kazi ya kuja kusurvey huku na huku, tuangalie option hii ambayo wameona wao ya kwanza na option hiyo ya pili ambayo wameona wapi, ipi ambayo itakuwa ni ina unafuu kwa eneo hili.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Othman aliambatana na viongozi mbalimbali wa kiserikali na wa kisiasa ambao ni pamoja na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Bwana Mattar Zahor Masudi, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Dr. Omar Dadi Shejak na Mkuu wa Wilaya Mkoani Bwana Khatib Juma Mjaja, ambao walitembelea pia hospitali ya Abdullah Mzee Mkoani, kituo cha afya Pujini na machimbo ya kifusi yaliyofikiwa na maji ya bahari katika kijiji cha Pujini. Nikiripoti Abed Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.